Miaka 4 ikikamilika leo tangu Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kufanya makubaliano katika jumba la Harambee. Utangamano na maridhiano ni baadhi ya matokeo ya muafaka huo.
The country has had a very, very peaceful spell, a period that has enabled us to overcome difficulties that would have brought us down.
Hata hivyo, hatua ya rais kushirikiana na kinara wa upinzani haikumfurahisha naibu rais William Ruto.
He didn't want what had become normal in Kenya, that this was Uhuru Ruto. He wanted a Uhuru.
That we chose to work over noise. And because we were silent as we went about our work, some thought that our party had died.
Akiwa katika ziara ya Uingereza hivi majuzi, Ruto alisisitiza kuwa handisheki iliathiri ajenda ya maendeleo.
That the unity they understand is that if you have 3, 4, 5 leaders from their communities deciding to work together, that is unity, and every Kenyan should be satisfied with it. We hold a different view.
Makubaliano ya rais na Raila baadaye yalizaa mchakato wa kuunganisha Wakenya uliolenga marekebisho kiasi ya katiba, lakini ngoma ya BBI imekuwa ikishindana kurindima mahakamani.
And therefore, the main winner in the BBI is Ruto. But paradoxically, he'll be held into account by Mount Kenya people when emotions are down, when we sober up as a people.
Huku naibu rais na wandani wake wakiendelea kukosoa handisheki, rais amesisitiza kuwa ilimsaidia kufanya mengi ya maendeleo katika kipindi hicho kifupi.
Ya kwamba yale ambaye tumetenda tukiwa pamoja na huyu mzee wangu, hii miaka 4 yazidi ile yote tulikuwa tumefanya huko mbele.
Kulingana na wachanganuzi wa mambo, kilele cha makubaliano hayo huenda kikawa Agosti 9 endapo Raila Odinga atakuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Giverson Maina, K24, Nairobi.